Biakbari lkabair, je, nisiwaelezeni katika madhambi makubwa? Masahaba wakasema bala, tueleze ya Rasulullah. Mtume akasema alishraku billah wa uququ lwalidain wa kana muttakian fajalasa wa qala ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Faqulna laitahu sakat. Mtume akauliza masahaba, je, nisiwaelezeni katika madhambi makubwa? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tueleze ya Rasulullah. Mtume akawatajia jambo la kwanza, alishraku billah, kumdhulumu Mwenyezi Mungu, haki ya Mwenyezi Mungu ukampa mwingine asokuwa Allah, kumshirikisha Allah ni katika madhambi makubwa. Akataja la pili, akasema wa uququl walidain, na kuvunja haki za wazee wawili. Mtume wako anasema wa a'ti kulla dhi haqqin haqqa, na mpe kila mwenye haki haki yake. Wewe kama mtoto, wazee wako, wazazi wako wana haki zao juu yako kama vile wewe una haki zako juu yao. Wa uququl walidain, na kuvunja haki za wazee wawili. Haya mawili aliyasema na alikuwa ameegemea wakati alipotaka kutaja kosa kubwa ya tatu, dhambi katika madhambi makubwa ya tatu. Kana muttakian fajalasa, alikuwa ameegemea akaketi kwa uzuri. Hii inajulikana kama body language. Wale wanaojua kusoma body language watafahamu kwa nini Mtume alisogelea kwa kikao ambacho kwamba alikuwa ameketi wakati aliposema al-ishraku billah wa uququl walidain, wa kana muttakian fajalasa wa qala ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, na kusema urongo, na kusema urongo. Hili la tatu alilikariri, akaendelea kulikariri, akalikariri tena na tena, mpaka masahaba pale wakaambizana, leitahu sakata, twatamani anyamaze, tushasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukariri hili jambo la uongo. Man lam yadaa qawla zur wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, yule ambaye kwamba atakuwa katika saumu na ajawacha kusema uongo ama kufanyia uongo kazi, Mwenyezi Mungu hana haja na funga yake. Utakuwa umefunga kula na kunywa, utakuwa umejizuia kula na kunywa, lakini haujafunga saumu ya kisheria, saumu ambayo kwamba inakupandisha daraja, saumu ambayo kwamba itakupelekea uwe miongoni mwa wachaji Mungu, saumu ambayo kwamba Ramadhani ikiondoka na wewe utapata cheti ama certificate ya uchaji Mungu. Haiwezekani uwe katika mwezi wa Ramadhani na unafanyia uongo kazi.